Katika hotuba hiyo, Katibu Ahmed amesema uzalishaji wa bidhaa za wajasiriamali zinachangia uchumi wa nchi, hivyo sekta binafsi zinapaswa kusimamia bidhaa hizo kwa lengo la kuwakomboa wananchi, hasa vijana ambao wanategemea zaidi kuajiriwa serikalini.
Niseme sekta binafsi imepewa uwanja mkubwa sana katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wetu shupavu wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sekta binafsi zinashirikishwa kwa upana wa aina yake, kuona kwamba wao wanapata fursa ya kusaidiana na serikali kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. Sisi kama wajasiriamali tunaingia katika sekta binafsi, ambapo hatimaye sasa uzalishaji wetu ni ukuaji wa uchumi wetu wa nchi yetu kwa jumla.
Akizungumzia suala la haki ya msingi ya elimu, katibu huyo ameishauri jumuiya ya ZEDO kutanua wigo wa kutembelea maeneo ya bandarini ili kuwashawishi watoto na vijana walioacha skuli kurejea ili waendelee na masomo yao. Akielezea malengo ya mafunzo hayo, mwenyekiti wa jumuiya ZEDO Usi Saidi Suleiman ameipongeza serikali kwa kuingiza masomo ya ujasiriamali katika mitaala ya ufundishaji, kwani vijana wakipata mafunzo hayo mapema watajenga mawazo ya kujiajiri wenyewe.
Sisi jumuiya tunaipongeza serikali sana kwa kuwa karibu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hasa mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa kuishauri wizara kuingiza masomo ya ujasiriamali katika mitaala ya ufundishaji, tukiamini kwamba vijana wakipata masomo ya ujasiriamali mapema watakuwa na mawazo ya kujiajiri wenyewe.
Nikiripoti Rai Ahmada, ZBC.